Swala la TANESCO ni umeme vijijini. Wananchi wana changamoto, vitongoji vingi havijafika umeme. Katika kijiji hiki umeme unahitajika kufika katika zahanati, shule ya msingi na kuna taasisi za dini ambazo zinatoa wapiga kura wetu wengi.
Umeme haujafika kwenye maeneo ya muhimu, shule ya msingi na zahanati. Ndugu yangu, njoo TANESCO, njoo, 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 njoo. Kuna mpango gani wa kupeleka umeme maeneo haya? Karibu haraka haraka, mtu naenda.
Naitwa Joseph Peter, ni meneja TANESCO Ngara. Mheshimiwa diwani anafanya naye kazi nyingi sana na nampa sapoti nyingi sana. Mheshimiwa diwani alinifuata mkuu, akaniambia bwana, tuna kituo cha tuna zahanati pamoja na shule. Zahanati pamoja na shule wanatakiwa umeme, na akaniambia wana kabajeti kadogo. Nilifika pale ni kama kilomita 1.5 mpaka 6. Lakini kimsingi kwa walivyokuwa wanataka wao, niliona kitaalamu haiwezekani. Kwa maana hiyo tumeomba tubadilishiwe transformer Jurigwa tuweze kupata transformer ambayo ni kubwa, itatupeleka, tutafanya LV extension kupeleka pale mpaka shuleni. Sio yeye tu kupeleka kwenye zahanati, lakini mpaka shuleni. Kwa hiyo tuliangalia vyote vitu viwili na tukaomba sisi wenyewe kwa bajeti za kwetu sisi, ile yake ambayo ilikuwa ni kipesa kidogo akifanyie kwa mambo mengine, lakini kama taasisi tutapeleka kwa fedha zetu sisi pale. Kwa hiyo nimemuomba tu anivumilie ndani ya miezi 3 mpaka 4, ikikosekana katika bajeti, lakini bajeti ya mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 8 nitakuwa nimemaliza. Mkuu, hilo liko ndani ya uwezo wangu, wala hata sisukumize kichwa, hilo nitalifanya mimi.
Mheshimiwa Mbunge, nimekuelezea kituo cha polisi cha Juruligwa, nadhani utaliongelea.
Kituo cha polisi cha Juruligwa. Kituo cha polisi cha Juruligwa, katibu andika. Kituo cha polisi cha Juruligwa kimekaa muda mrefu sana sana na haiwezekani. Sasa mzee, tunaenda kwenye uchaguzi. Mkurugenzi simama. Ndugu yangu mkurugenzi, tunataka kuona ndugu zangu na jenaba bose balinga. Bose balinga, wewe si ushakalinga. Ndugu yangu, tunataka sasa hivi ndani ya muda mfupi, kama ni bati ziletwe, kama ni simenti iletwe, waanze ukarabati wa kituo cha polisi ndugu yangu. La taarifa utakayoipeleka leo ofisini, tunataka kazi ianze tukarabati, lakini polisi watusaidie kujenga vitu ambavyo hatuviwezi. Polisi kuna vitu si vinaitwa vya kutunzia mizinga. Wewe mwananchi wa hapa unaweza ukajenga sehemu ya kutunza mzinga wewe. Unaweza ukaweka vyuma mizinga ikaanza kulipuka. Sasa polisi, unasikia mkurugenzi, naomba muwasiliane na polisi watafute fundi anayeweza kujenga amale. Amale mnaijua? Leka nuku mimenya timu mimenya ni mubireke. Tunataka mtu anayejua kujenga amale aje afike kwa mkurugenzi wamwelekeze ajenge amale na ule ukarabati ukamilike, ili tuweze kuleta polisi hapa, ili tuweze kukamilisha azima ya Chama cha Mapinduzi ya kuhakikisha wananchi wanakuwa na amani na usalama wao unakuwa umedumishwa.
Bado changamoto ya maji katika kata yetu. Hapa Juruligwa changamoto ni kubwa, Ibuga changamoto ni kubwa, Nyabisindu changamoto ni kubwa, na wananchi wote hapa wapo. Kwa hiyo kwenye swala la maji, watu wa RUWASA walikuja, tukatembelea sehemu vijiji hivi vyote vitatu, tukaweka sehemu ambazo ule mradi wa Kabanga utasukuma huku kwenye vijiji, lakini mpaka leo mradi wa Kabanga bado una changamoto ya umeme, mara siku maji yapo, mara hayapo. Kwa hiyo kama huo umeme wa Rusumo ukianza ukatulia, kwa hiyo wananchi wanaweza wakapata maji ya uhakika, lile tenki likajaa likasukuma vijiji vitatu. Lakini kama bado umeme ukawa ni tatizo kusambaza kuleta hivi vijiji vitatu, bado itakuwa ni ndoto.
Tuliahidi kuhakikisha tunasambaza maji ya Kabanga. Kwanza tunajenga mradi mkubwa wa maji Wa milioni 900 unakamilika. Ndugu zangu, namshukuru Mwenyezi Mungu, tumejenga ule mradi mkubwa, sasa hivi uko kwenye 98% na maeneo mengi wanapata huduma ya maji. Sasa tunafanya kazi ya kukamilisha matatizo madogo madogo ili pale mjini watu wote wapate maji. Hatua ya pili, Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama wa kupiga mwingi, mama tunayempenda wananchi wa Ngara, umugora susuruche, ametutengea shilingi milioni 725 ndugu zangu, kwa ajili ya kusambaza maji yatoke yaende Nyabisindu, yaende Ibuga, yaje Juruligwa.
Mheshimiwa Mbunge, nilikuelezea masuala ya vitambulisho vya NIDA bado ni tatizo. Wananchi bado wanahitaji huduma ya kupata vitambulisho, kwa sababu kuna baadhi ya vitu sasa hivi hawezi kupata huduma bila kuwa na namba ya NIDA.
Niliahidi mwaka 2020 kwamba nitahakikisha ndugu zangu ninapambana, ninawaleta watu wa NIDA pamoja na uhamiaji, wanakuja hapa wanawasikiliza na wanatatua changamoto za vitambulisho vya taifa. Ndugu zangu, naomba niahidi tena kwa mara nyingine, msimu huu watu wa NIDA watarudi tena Kabanga, watakuja makao makuu ya kata. Naomba muhamasishane kama mlivyotokea kwa wingi kwenye mkutano huu wa mbunge. Mwananchi yeyote ambaye hajapata kitambulisho cha NIDA aende tutakapowatangazia, aende aandikishwe apate kitambulisho chake cha taifa.
Na pia ndani ya shule ile ya Nyabisindu kuna boma la wanafunzi ambao ni darasa limesimama muda mrefu. Naomba ikikupendeza mwaka huu itengee bajeti lile boma la shule ya msingi Nyabisindu nalo limalizwe.
Nyumba ya walimu shule ya msingi Nyabisindu ndio hiyo imezuliwa. Haya, mkurugenzi anakuja kuiezeka. Nani mkurugenzi? Kuna nyumba shule ya msingi Nyabisindu. Sisi wawakilishi wananchi tunakuomba ujitahidi haraka sana iwezekanavyo, tukupe mic, unataka kusemee chochote? Tunataka iezekwe tena upya ili iendelee kutumika. Karibu.
Kabanga safi, Juhuligwa safi. Jamani, naitwa Mwalimu Takisigai, ni kaimu mkurugenzi halmashauri ya wilaya ya Ngara. Niseme tu tulisha, baada ya kutokea janga hilo la kuezuliwa nyumba ya shule ya Nyabisindu, tulileta mhandisi na alishafanya makisio na tuko njiani kuja kuiezeka nyumba hiyo. Kwa muda wote tutarajie kwamba nyumba yetu itarekebishwa ili walimu wetu waweze kukaa mahali pazuri na kutoa mafunzo kwa watoto wetu. Asante mheshimiwa.
Kuna swala la migogoro ya ardhi, bado changamoto zipo. Kuna baadhi ya vijiji walikuwa na maeneo ya malisho, lakini sasa hivi inasemekana hakuna. Sasa kwenye vijiji tunajua maisha ya wananchi wetu ni wakulima, wafugaji, si ndio? Sasa leo tukiwa mkulima hana sehemu ya kulisha, sasa ataenda kulisha wapi?
Kila kijiji mna utaratibu wa kutenga matumizi bora ya ardhi, muweze kupanga na kuainisha maeneo ya kilimo sambamba na maeneo ya ufugaji. Ndasaba ndabasabe serikali ya kijiji mugende mwicare mubijemwo murabe ko tugifite ahantu ho twotungira n'ahandi ho turima. Musanze hatariho mubanza kubwira ya misore nimwiruke Biharamulo. Hii dunia hatuwezi kuitanua, yaani tukishajaa tumejaa. Narudia, unajua lazima mbunge wenu waeleze ukweli. Hii dunia ushaka kutanua uicha abantu, wewe kuicha abantu kugira utanua haiwezekani. Lazima tuanze kueleza imisore, mwana anje ntugende Biharamulo, ntugende Keza, Bushubi haracariho.
Buseke, mwana wanje rugende Buseke. Nyamasongo. Nyamasongo. Ya misole yanyu mubyara mubanze kwigira mwananje nunyaruke ugira ubwenge mu mutwe. Bila hivyo ndugu zangu, hakuna namna. Ardhi imebaki huko nange nungira kwa duka niyo nyene nagiye kuyiga. Ngahi wacu haramaze kugira iki? Haramaze kuryoha, abantu baramaze kuzura.
Mheshimiwa Mbunge, la mwisho, leseni za biashara. Wananchi wanalipishwa hela kwenye leseni zao, anaambiwa alipe hela, risiti hapewi, mwaka mwingine anakuja kudaiwa. Unakuta mwananchi ana kibanda ambaye zamani alikuwa analipa 20,000 enzi ya marehemu Magufuli, sasa hivi anaambiwa alipe 90,000, ni sawa sawa na supermarket za watu wakubwa. Kwa hiyo mimi nasema mheshimiwa, tuna uwezo wa kukaa kwenye baraza tuwapunguzie hawa wananchi wenye biashara ndogo mitaji yao midogo.
Malipo ya leseni yasiyokuwa na uwiano wa kipato cha wafanyabiashara. Haiwezekani mtu mwenye supermarket, mtu mwenye maduka makubwa akalipa kodi shilingi 90,000, right? Hafidhi 90, 90,000 kodi leseni. Haiwezekani mtu mwenye biashara kubwa alipe 90,000 halafu na mtu mwenye kibanda kile anauza wanzuki naye alipe 90,000. Narudia tena, sisi ndio watetezi wenu, na ili mradi imeshasema 2025 Ruhoro mitano tena, si ndio? Hatuwezi kukubali wananchi muendelee kunyanyasika. Ndugu zangu, haiwezekani bei gharama ya leseni ya mtu akabanga mjini anauza mavitenga anapata hela nyingi, na wewe ambaye uko hapa Juruligwa mnalipa 90,000. Haiwezekani. Ndugu zangu, hili tumelipokea na kwenda kukaa na mkurugenzi na afisa mapato, lakini na kwenda bungeni niende kufanya utetezi, tuangalie namna nzuri ya kufanya ya kuweka viwango kulingana na kipato na mtaji wa wafanyabiashara, ili wafanyabiashara wetu msizurumike na msiendelee kuumia, hasa wale wadogo. Hapo vipi? Hata hivyo, katika kipindi ambacho tunafanya mabadiliko, hata hivyo katika kipindi ambacho tuko tunawapigania, mtuvumilie, sheria haiwezi kubadilika siku moja. Mkiwaona watendaji wanaendelea kuja kutoza kodi, wapeni kodi. Inachukua muda mrefu ndugu zangu kuweza kubadilisha mambo. Juruligwa oye! Kwa hiyo ndugu zangu, mkija kutozwa kodi, toweni kodi, msio wabishi.